The bus park and has resorted to erecting roadblocks and using the traffic police department to enforce what they term as illegal regulators. Speaking to journalists at the BP area of Malindi Town Monday, the operators urged the municipality leadership to consider allowing them to operate from the BP area, arguing that in all major towns there are always two bus terminals.
Mombasa kuna stage ya ndani, kuna stage ya nje ambao ni light. Kilifi kuna stage ya ndani, stage ya nje ambao ni Kibaoni. Malindi kuna stage ya ndani, stage ya nje ambao ni BP. Ni kwa nini sisi wa BP ndo tunahangaishwa peke yetu wanyonge? Kwa mnyonge tupate haki. Ni sawa kweli wazee? Tunaomba sisi ni serikali, tumepiga serikali ya Hasla. Ipate kura mahasla na sisi tupate nafuu. Sisi mahasla tunashangaa serikali yetu ya Malindi, kaunti ya Malindi inatuhangaisha tusipate riziki, na sisi ni vijana ma recovering addict.
Hakuna viwanda hapa Malindi, hata kazi mtu anaweza jitolea masaa 3 aende akafanye kazi ya kujitolea, Malindi hakuna. Na vile viwanda ambavyo viko hapa haviendeshwi katika maslahi ya kwamba vijana waende wakafanye nini, wakafanye kazi.
Nashangaa serikali ya hapa Malindi venye natupeleka, maana sisi ni mahasila kama venye tuliambiwa kwamba ni mahasila, serikali ni ya mama mboga na mabodaboda, lakini chenye tunakiona kwa saa hii tunashangaa, kwani sisi ni wahalifu ama ni vipi?
Kila mtu ana haki ya kufanya biashara ndani ya municipality ya Malindi, ndani ya Kilifi County, lakini kuna sheria ambazo lazima afuate na kanuni ili tuhakikishe mji wetu uko na sanity na una order. Hatutakubali mtu yeyote aweze kuchukua gari yake aende akabebe abiria mahali ambapo hapajakuwa authorized kisheria. Haitawezekana. So liwe liwalo, kama una gari yako ingia ndani ya stage ambayo ni mahali pa maalum pametengwa ili uchukue gari yako upeleke kwa ile slot yako ambayo inastahili ubebe abiria.
All right, and that is where we take a very short commercial break here on KTN News Desk, but stay with us for more after this break.